Anajifungia sana. Kwa hiyo wewe ulisomaga shule inaitwa Kidumu Fagio. Ulikuwa unaenda darasa la 4 na kidumu na fagio. Unaenda unatembea kilomita kadhaa, unawahi namba sijui mstarini. Mwanao Junior, tumuite Junior mwanao. Mwanao Junior anafuatwa na gari la njano mbele ya nyumba. Junior anaingizwa kwenye gari, anaamshwa saa 11, tunamnyang'anya Junior utoto wake wote. Asicheze, asiye na social interaction, asicheze kimama mama, asicheze kibaba baba, asicheze vikopo. We didn't know kwamba vile vitu vinamcreate human being. Oh, you want an outcome of human being without the person passing through the process. Wewe mimi nilikuwa nakimbia kimama mama, naenda kujificha kwa nikirudi kesho. Tusha Mungu. Ina ku create. You create a human being. Tuna create sasa hivi mwanadamu mwenye very big IQ but very poor emotional intelligence. Kwa sababu emotional intelligence inapotika, component yake moja ni social being. Social interaction ndio inakupa emotional intelligence. Utashi, jinsi ya kujua jema na baya, haipatikani darasani. So you create sasa hivi mwanao ana akili kubwa sana. But kitu kidogo cha kawaida. Okay, mama Sanbila alikutongoza kutongoza? Alitongoza kutongoza? Hakuna cha pasta, hakuna cha nani, lazima uimbishe nyimbo. Sasa mwanao huyo anakuja kuwa na maakili lakini ana domo zege, hawezi kutangaza. Kwa hiyo anatongoza mwanamke kanisani, anakataliwa, anajinyonga kwa sababu hajawahi kupigwa kibuti. Wewe umesoma Kidumfagio, unajua kabisa ukiingia darasani Kidumfagio lazima uambie watu sogeeni. Toka wa kwanza la kwanza lazima you push people. You are pushed and pushed. Ukienda la kwanza huwezi kwenda na penseli nzima ukarudi nayo jioni. Ukirudi na hiyo penseli sio yako. Penseli lazima ikatwe kati, ichongwe huku, ichongwe huku. Kifutio lazima taa pewe mtu. So you create a human being with power. Unatengeneza mwanadamu sasa hivi ana maakili, kapita fedha huko, kapita Tanzania sijui nini, international school, ana maakili lakini hana utashi kabisa. Hajawahi kuambiwa, mwanao hajawahi kuambiwa hapa mke wangu anajua kama tunaingiaga Mlimani City mpaka tunatoka watoto ni no, no day inaitwa. Tembea no no kila kitu. Ili mtoto ajifunze kwenye maisha kuna kukosa. Create a human being with everything. Mimi kwenye malezi mimi ndio kidogo niko soft soft, mke wangu ni hivi. Moja jumlisha moja ni mbili. Yaani nataka uelewe tuna create sasa, yani wewe mwanao ukiwa ofisini kwako au kwenye shughuli zako ikifika saa 10 mwalimu akisema tuna watu ruhusu kwenye group la WhatsApp, ndo wanatoka, una amani. Dada mfate. Yaani you know even though you are junior anaiona nyumba ile pale, hawezi kurudi. Unajua kabisa nyumba anaiona junior hawezi. Yaani barabara tu hawezi kurudi. Mwanao hajawahi kupanda daladala, hajawahi kupanda mwendo kasi. Yaani mwanao ndio yani kama yai hivi. Kwa hiyo anamtengeneza mwanadamu ambaye ana maakili lakini hana utashi. Anaingia ofisini, mtu anagusa laptop yake, anaongea siku nzima kwa sababu hajawahi kushare. Hajawahi kushare. So social interaction is power. Actually ndio foundation ya mental health. Dada mfate. Kwa hiyo dada anafuata, anavuka barabara, anamkamata junior wako, anakokota. Anamweka kwenye meza, anamfungua vifungo. Mtoto wa darasa la 4, anafungulia, unauza junior, unaanza na sausage au unaanza na mayai. Yaani linaweka hivi hapa. Unaona, angalia tu. Kingine emotion. Kuna hisia positive na negative nimewaambia, lakini kuna watu bahati mbaya wana neutral. Ushakumwambiaga mtu I love you akamwambia thank you. Hiyo ndio neutral. Umekutana na mtu ana nini? Neutral. I love you, thank you. Neutral. Spiritual. We can argue here the whole day if there's God or there's no God. Science sometimes inasema no, hamna Mungu nini. Lakini nikuhakikishie mwanadamu ambaye hana dini hana utulivu. Utulivu, yani acha forget about God being there or not being there. Lakini nakwambia hivi, mtu akishakuwa na dini, yani na denomination yote, anakuwa na utulivu. Kuna mtu ukimuumiza badala ya kukuua anasema namwachia Mungu.